Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kuchangia ripoti hii ambayo imetolewa na kamati inayohusika na kamati inayohusika na ambayo imetoa ripoti kuhusu Auditor General kuhusiana na corporation states za serikali. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme hivi. Ni dhahiri shahiri ukiangalia ripoti hii kuwa mambo mengi ama pesa nyingi za taifa zinapotea kwa sababu ya kuzembea kwa wale ambao wanahusika katika hizi states tofauti. Mheshimiwa Spika, naangalia hata ukiangalia mashamba kwa mfano KBC, KEMSA na wengine wengi, mashamba ambayo wanafaa kujenga ama kuendeleza miradi tofauti ya serikali hayana hata title deed, Mheshimiwa Spika. Na nikitoa ushahidi dhahiri ni kuwa hata Mombasa kuna wakati tulitembea katika idara ya maji tukapata kuwa wanashamba wanasema shule pengine ile ya Nyali primary imechukua shamba yao, lakini wakiulizwa title deed, Mheshimiwa Spika, hawana, na wale wenye shule wana title deed. Sasa unajiuliza, serikali ndio ilienda kwa watu na haina title deed, ama watu walipataje title deed wakati serikali haina? Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba hivi, KEMSA wote pia wako katika hiyo category, wana mashamba wanasema ni yao, lakini title deed hakuna. Kenyatta Hospital wana mashamba wanasema ni yao ambao ni ya serikali, lakini title deed hakuna. Ikiwa tunaweza kuchukua hizi title deeds zote, ikawa wizara ya fedha ndio inaweza kushughulikia hizi title deeds ili wapate title deeds ambazo ni za serikali katika wizara moja, itakuwa imesaidia serikali, Mheshimiwa Spika. Na hata hii ndio inasababisha, Mheshimiwa Spika, kama ukanda wa Pwani sisi tuna matatizo sana ya mashamba. Watu wamekaa miaka zaidi ya 100, lakini unapata wanakuja wanavunjiwa nyumba zao, wanaambiwa shamba hili ni la wizara fulani, shamba hili ni la sehemu fulani, wakati ambapo wao wenyewe wamekaa miaka yote wako pale. Na ndio maana niweze kumpongeza Rais kwa kuweza kutuwekea 1.5 billion ya kuweza kufidia mashamba ya wale ambao hawana title deed na wamekaa miaka mingi pale waweze kupata zile title deed. Hii itatoa ile sintofahamu ambayo imekuwako baina ya wananchi pengine na serikali, ama hata na wale wezi wa mashamba ambaye anakuja hapa Ardhi House anaangalia sehemu fulani haina title deed, anaongaongana humo ndani, anachukua hiyo hati miliki, anakuja kuvunjia watu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naangalia ripoti hii, pesa nyingi sana zinafujwa na hata accountant anakuwa mzito wa kutoa zile records kwa sababu anajua kuna kitu fulani kimefanyika. Mheshimiwa Spika, itakuwa kila wakati pengine Wakenya wanamlaumu rais, wanalaumu viongozi wa juu, kumbe huku ndani chini kuna watu ambao wanafanya makatafuno yao. Mheshimiwa Spika, kwa mfano mdogo tunaangalia bado NHIF iko inadaiwa na Kenyatta Hospital. Unashindwa hii hata iliweza kusongezwa ikaingia kwenye SHA. Mheshimiwa Spika, juzi rais ametuelezea wazi kitu kama idara kama NSSF miaka ya nyuma ilikuwa katika miaka 50 wamekusanya only 300 and something billion, lakini alivyokuja akaweka mikakati mzuri ikawa Wakenya wanalipa 600 katika NSSF. Mara hii Kenya wamekusanya maradufu, na akatuambia kuwa hizi hazina ambazo tunajiwekea sisi wenyewe zitakuja kusaidia, badala ya kwenda kukopa China pesa, kukopa nchi zingine pesa, tuanze kuweka vitu vyetu bandari sijui nini, itakuwa tunajikopa sisi wenyewe na tunajilipa. Mheshimiwa Spika, ambayo mimi naweza kumpongeza rais kwa juhudi zake, lakini wale wanaohusika kule chini mimi nawaomba wawache wizi ili wasiweze kuharibia taifa hili jina. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Wakenya naomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu msamaha. Watoto wetu wamekosea, nyinyi ni majirani zetu, tunaomba msamaha na tutakaa tukikaa kwa wema na kupendana kama taifa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
The member for Kilome.
Member for Kilome. Oh, order, Honorable Zamzam. Honorable Zam.
Thank you, thank you, thank you, Madam Speaker.
Proceed, member for Kalome. Order, please.
Thank you, Madam Speaker.
For Kilome, sorry.
Thank you, thank you. Thank you, Madam Speaker. I rise to support this report.
Order, Honorable Zamzam. No, Honorable Zamzam, you can say that formally.
I seek protection, Madam Speaker. Madam Speaker, I rise to support this report. Honorable Speaker, having been in PIC, Education and Governance, we have really interrogated these reports, and I can assure you that these committees are doing marvelous job when it comes to safeguarding public resources. Honorable Speaker, I attest, having been in a Public Investment Committee in Education and Governance, the same as in social services, we need, as members of this House, we need to get into details into our institutions so that we can safeguard public money. Honorable Speaker, when it comes to issue of accounting for this money, which of course we have been pushing for the Treasury to release money to these institutions. So at the same time, we need to see a proper accountability of the same funds. Honorable Speaker, I urge this committee under the chair, Wangwe, to make sure that they move with speed, because I've realized that most of the institutions have been audited, but as members of parliament, oversight committees have not been able to make proper utilization of the report from the Auditor General. So, Honorable Speaker, protect me, Honorable Speaker. There's a lot of noise coming from my...
Honorable Zamzam, please stop the Kamukunji.
Please, give us time.
You have to do it outside. Yeah, we listen to you quietly, so I think give your colleague an opportunity.
Thank you, Madam Speaker, for protecting my contribution. Honorable Speaker, as I stand here, we have so much money going to waste. And it is only this House, after you get the report from the Auditor General, who can pursue, interrogate, scrutinize every coin to see proper use of public funds. Honorable Speaker, because I'm here to contribute to my committee, in Public Investment Committee, I can give my honorable colleagues time to contribute.